Naam, sehemu yoyote ile yenye wazee basi uungwana, heshima, hekima haikosekani. Nikwambie tu ni moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Posta jijini Dar es Salaam, ambapo mkutano mkuu wa klabu ya Simba mwaka 2023 unafana hapa, na nikwambie tayari kila kitu kimekwenda vile ambavyo wanachama wanahitaji. Ni baada tu ya kufanyika kikao toka asubuhi hadi hivi sasa mchana. Niko na mzee hapa, nitakwenda kumsikiliza maoni yake ni yapi. Naitwa Hamis Junior Mpemba, mwenye majina ya Kibrazil. Salome Shayo nyuma ya kamera. Karibu sana, usiniache mpaka tamati. Mzee wangu, salamu alaykum.
Kazi ndugu yangu.
Alhamdulillah, kwema.
Na kwema kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hali Jogopa, ni katibu wa tawi la Simba kifo cha Simba Mbagala Kiburugwa.
Mbagala hadi hapa Posta jijini Dar es Salaam. Kwanza hongera na pole kwa mkutano.
Asante kiongozi.
Nataka nifahamu nini ambacho kimejiri umo ndani toka asubuhi hadi hivi sasa mchana.
Ndugu yangu, tulikuwa tumeletewa vipengele 6 vya marekebisho ya katiba. Lakini kipengele namba 19
Unaweza kuviorodhesha hivyo vipengele 6 kama unavikumbuka?
Ni ngumu kidogo kwa sababu kikubwa kilikuwa watu wengi tulikuwa tumejazana kwenye kipengele namba 19 ambacho kilikuwa kinaleta ukakasi kwa sisi wanachama wetu wa kwenye matawi, hata sisi viongozi wa kwenye matawi tulikuwa tunaondolewa kwamba tusiwe na haki ya kuja kwenye mikutano mikuu. Kwa hiyo hicho kipengele ndicho kilijaa bakshishi na msukumano na mambo mengi yalijazana hapo.
Kwa nini mli doubt, kwa nini hamtaji wawakilishi katika mikutano ama katika mkutano mkuu wa wanachama?
Asante. Kikubwa tulichokiangalia kwanza, mwanachama awe na haki. Awe na haki, na hili jambo alihitaji kukurupuka. Kama unakumbuka ndugu mtangazaji,
Ukisema awe na haki unamaanisha nini mzee wangu?
Awe na haki ya kuhudhuria mikutano, haki ya kuchagua na kuchaguliwa akiwa akitoka tawini. Na hii imepelekea hata tulivyoingia kwenye mambo ya mchakato wa mkataba hii ya uwezeshaji, tulihusishwa wote. Sasa leo matamu yanakuja, iweje yaje mapungufu sasa? Matamu yanakuja eti mwanachama yule sasa hana haki ya kuhudhuria mikutano mikuu. Hii tukasema hapana. Simba kauli mbiu yetu ni nguvu moja. Iendelee nguvu yetu, Simba isonge mbele. Matunda yanakuja. Leo tumesomewa bajeti mbalimbali, makadirio ya bajeti ya mwaka 23 24 na makadirio yaliyopita. Tumeyapokea, tunasema Simba sasa tuna uongozi imara.
Ni miaka 87 toka 1936 klabu ya Simba ilipoanzishwa. Pengine maendeleo gani makubwa unaona kwa upande wako ambayo yanaakisi mwanga wa hichi ambacho mnakiendea hapa?
Maendeleo kwanza katika ubora wa timu ambazo vilabu vilivyo Afrika, Simba tunashika namba 7. Hii tunajivunia, na hata juzi ilivyoandalia mashindano mapya imepelekea kuonekana washabiki wa Simba katika Afrika ndio namba 1. Kwa hiyo mafanikio haya mawili ya kuonekana sisi tunashika namba 7, vile vile kuonekana washabiki wa Simba ndio namba 1 Afrika nzima, ni mafanikio makubwa katika miaka 83 iliyopita.
Miaka 87.
Miaka 87.
Maybe nataka nifahamu pia imetokea hii kutokana na hofu ya wanachama walio wengi kwamba hamuhitaji hichi kitu. Pengine hofu hasa kwa upande wako ni ipi? Kwa nini hamuhitaji wakilishi? Hamuaminiani?
Tunaaminiana. Tulichokiangalia ni kwamba sisi tunahitaji mafanikio. Kwa hiyo tuliangalia kama imeonekana kama ni jambo ambalo limekurupushwa. Ukikurupushwa mtu wakati una maumivu fulani, kidogo inaonekana kwamba hili jambo hapana, tusiliharakie namna hiyo. Kwa sababu kila mwanachama hana haki, analipia ada ya mwaka mzima kila mwaka. Iweje sasa leo asiwe na haki kwenye klabu yake kuhudhuria mkutano, kuona maamuzi mengine ambayo ndio ya msingi ya kuonekana kwamba mwanachama mimi kweli ni mwanachama wa Simba.
Mfumo wa mabadiliko unakwenda sasa, mmeshafikia makubaliano ya pande zote mbili baina ya uongozi pamoja na wanachama. Mnategemea kuona nini na kupata nini hasa kwa upande wenu?
Mategemeo yetu ni mafanikio. Mafanikio tumeshaelekezwa namna ya jinsi gani kila mwanachama haki ambayo itakayoingia kwenye hisa na hisa inakuwa na thamani gani. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba kwa sababu haya yapo kwenye maandishi, na imani jambo ambalo lipo kwenye maandishi haliwezi kwenda tofauti. Na imani kabisa leo hii uhuru wetu upo kwenye maandishi, tulipata 9 Disemba, tunauendeleza kwamba uhuru tulipata 9 Disemba. Kwa hiyo yakiwa kwenye maandishi, na imani wanachama wa Simba sisi tutakuwa na mafanikio mazuri tu.
Neno lako moja kwa wanachama ambao hawajafika hapa na mashabiki wa Simba ambao hawajahudhuria hapa.
Neno langu la mwisho ni waombe kwamba sisi wanachama ambao tulikuja kwenye kikao hiki katika zile ajenda ambazo ziliwasilishwa kwa ajili ya marekebisho ya katiba, ajenda namba 19 ya kutaka wanachama Katika kila tawi wasiwe wawakilishi, yaani wasiwepo kwenye kupiga kura kwenye mkutano mkuu. Hiyo ajenda kwa kweli sisi tumeona kwamba hapana, ni bado wakati wake, lakini niwaombe tuwe watulivu. Ina imani Simba viongozi wasikivu, serikali yetu ni sikivu, itaangalia kwamba kilichozungumza leo na chama kina kuonekana wazi kabisa kwamba Simba yetu iende mbele na mafanikio ya nchi nzima yawe mbele.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Simba Fans TV, huyu alikuwa ni mzee ambaye anatoka masafa kweli kweli, anatoka Mbagala, amekuja hapa maeneo ya Posta kwenye ukumbi ambao unaendesha mkutano mkuu wa klabu ya Simba. Na niendelee kukukumbusha tu ya kuwa kila kitu tayari kimefana asilimia takriban 90. Kinachosubiriwa hivi sasa ni kupitishwa na kuwekwa muhuri ya kwamba katiba hiyo rasmi mpya itaanza kutumika kwa wanasimba wote. Kila kitu kimeenda vile ambavyo wanasimba wameridhia kutoka kwenye mioyo yao. Mwasikia hapo, wamedeshi sana, wamekataa sana. Kwa nini waende wawakilishi wakati wao wana haki pia ya kwenda kama wanachama? Uongozi wa Simba umesema haina shaka, sisi pia tuna wajibu wa kuwasikiliza nyinyi wanachama. Imepitishwa hivyo. Dos Santos Amichuni Mpemba mwenye majina yake Brazil.